Katika kipande cha ardhi ambapo soko jipya linatarajiwa kujengwa kwa madai kuwa ni mali ya serikali. Wafanyabiashara hao wanadai hawakupewa notisi ya kuondoka katika ardhi hiyo, wakiwa na hamaki ya mali yao kuporwa na wananchi, wakati ambapo Katapila ilikuwa inatekeleza ubomozi, huku wakiomba serikali ya Kenya Kwanza kuwafidia.
Nilikuwa na biashara hapa sokoni. Sasa tumechanganyikiwa, hakuna kitu tumeokoa. Ile kitu mimi ningetaka kuambia viongozi wetu, mnapokuja kwetu mnakuja kwa unyenyekevu tukiwapea kura, alafu ile maisha yetu tunakanga nayo mnakuja kuharibu. So mimi ningeomba ya kwamba nchi hii iko na sheria na sheria, hakuna mwenye ako juu ya sheria. Vitu iende kwa utaratibu, ndio kila mtu apate haki yake na tuishi kwa amani.
Kuchukua mali ya mtu ukenda nayo ni dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu, utakuja kuulizwa na Mwenyezi Mungu.
Mimi sijapata barua yoyote, hakuna information nimepata yoyote. Nimekuwa hapa wiki mzima, mimi naendesha hii hoteli yangu, mimi nimeona maskari na iko contractor anaweza kujenga market.
Mimi yangu sikuwa nimejenga, iko tu na wall. Nikauliza mumepeana notice? Kwa sababu mimi mwenyewe jina iko kwa mzee wangu ambaye alifariki anaitwa Chomba, na sijapata notice mimi mwenyewe. Hii ni hasara. Tumetumia milioni karibu 13 kununua hiyo ploti.
Ile mali imeharibiwa ni kama 25 million.
Na mtazamaji na